Hadithi inayofuatia, Anil Mughira ibn Shu'ba qala radiyallahu anhu kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema nilikuwa pamoja na mtume rehma na amani ziwe juu yake. Dhata lailatin, usiku mmoja, fi masirin, katika kutembea kwetu. Faqala li, mtume akasema kuniambia mimi, ama kamaun, je una maji? Qultu, nikasema naam, ndio. Fanazala an rahilatihi, mtume akashuka kutoka kwenye kipando chake. Famasha, akatembea, hata tawara fi sawadi al-laili, mpaka akapotelea kwenye giza la usiku. Thumma jaa, kisha mtume akaja. Fa afraghtu alayhi min al-idawa, nikamiminia maji kutoka katika kile chombo. Faghasala wajhahu, akaosha mtume uso wake. Wa alayhi jubbatun min sufin, na mtume alikuwa amevaa ani joho ambalo ni la sufi. Falam yastati an yukhrija dhira'aihi, mtume hakuweza kutoa dhiraa yake, minha, kutoka katika hiyo joho, ani mkono wake, ani hata akhrajahuma min asfali aljubba, mpaka akawa ni mwenye kutoa mikono yake miwili, lakini kupitia sehemu ya chini ya hilo joho lake. Yani kumaanisha kuwa hakuweza kutoa mikono yake sehemu ambayo ni ya kutolea mikono ama sehemu ya juu, kwa kuwa ilikuwa labda ndogo. Faghasala, kisha baada ya mtume kutoa mikono yake lakini kupitia chini ya joho hilo, akaosha dhira'aihi, yani mikono yake. Wa masaha, kisha baada ya kuosha mikono miwili inavyotakiwa, masaha, akapangusa birasihi, kichwa chake. Thumma ahwaitu, Mughira ibn Shuba anasema kisha nikaporomoka, yani akainama chini, lianzia khufaihi, ili nivue khufu zake mtume mbili. Faqala, akasema mtume, daahuma, ziache usizivue. Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, kwani kwa hakika mimi nimezivaa nikiwa katika tohara, na hata hizo khufu pia zikiwa tohara. Wa masaha alaihima, kisha mtume akapangusa juu ya hizo khufu mbili. Mtume akapangusa juu ya hizo khufu mbili. Kwa hadithi hii inazungumzia mada ya huu mlango ambao ni Muislamu kutawadha na kisha akifika mahala pa kupangusa kwenye khufu yake asivue, bali tu apanguse juu. Asivue alafu akaosha mguu wake na maji, bali tu atosheke kwa kupangusa juu ya khufu mbili. Sasa hadithi katika faida ambazo tunazipata, kwanza ni kuruhusiwa kupangusa juu ya khufu mbili, na pia kupangusa juu ya chochote ambacho hukumu yake ni kama khufu mbili, ambacho ni nini? Ni kama soksi, pia unaweza kupangusa juu. Na yote hiyo nini? Ni kwa sababu ya kuonesha uwepesi wa sheria ya Kiislamu kwa sisi Waislamu. Faida nyingine ni kuwa ni sharti ili iruhusiwe kupangusa juu ya khufu mbili, lazima wakati wa kuvaa hizo khufu mbili uwe umezivaa baada ya kujitahirisha vizuri. Kama ulikuwa na janaba uwe umeshaoga, na kama ulikuwa hauna udhu uwe umetawadha. Kumaanisha kuwa lau kama utazivaa khufu mbili na ukawa wewe hauna tahara, mfano hauna udhu na ukazivaa, kisha alafu ndio ukatemka udhu, itakuwa haiswihi kutawadha alafu panguse juu, itakuwa iruhusiwi. Kwa ili iruhusiwe kuwa ukitawadha utapangusa juu, ni kwanza uwe umenuia ya kuwa navaa hizi khufu mbili ili wakati wa kutawadha sita Zivua, bali nitapangusa juu. Na kisha sasa wakati wa kuvaa uhakikishe kuwa uko na tohara, yani hauna janaba, na kisha pia kama ulikuwa hauna udhu umetawadha, kwa hivyo na udhu wako. Kisha baadaye sasa ndio uvae hizo hufu mbili kwa nia hiyo. Sasa baada ya hapo ndio sasa ukitenguka udhu, sasa utatawadha, lakini wakati wa kuosha miguu hauoshi miguu, badala yake utaweka tu maji kwenye mikono alafu kisha baadaye upanguse nini juu yake. Na tuelewe kuwa hapa si eti unaosha juu yake ili mtu asije akachukua maji akaanza kuosha, ni kupangusa. Kwa kama vile mtu upangusa kichwa, ndio hivyo hivyo pia unapangusa juu ya hizo hufu mbili. Kwa hivyo yale maji usiyachote kwa mikono alafu kaanza kupangusa ukiosha, bali ni kuwa unalowesha tu mikono yako kwa maji, kama vile uloweshwa mikono na maji wakati wa kupangusa kichwa. Naam. Faida nyingine ambayo pia inapatikana kwenye hadithi hiyo ni kuwa alwajibu, jambo ambalo ni wajibu hapa, mashu ala alkhuffaini, ni kupangusa juu ya hizo hufu mbili, na hata aljawrabaini, na pia kama ni socks mbili, kumaanisha kuwa haifai kupangusa chini, haifai kupangusa chini ya hizo hufu mbili, kwa hadithi ya Ali ambayo anasema Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ya kuwa lau kana dinu birai, lau kama dini ingekuwa mambo yanafanywa kwa maoni na fikra ya mtu, lakana asfala alkhufi aula bilmashi min ala, ingekuwa chini ya khufu mbili ndio bora zaidi mtu kupangusa kuliko kupangusa juu yake. Kisha akasema Ali, waqad raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yamsahu ala dhahiri khuffaihi, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akipangusa juu ya hufi zake mbili. Kwa unapangusa tu juu basi, upangusi chini, na pia unapangusa wala hauoshi. Naam, mlango wa 30, babu at-tawqiti fil mashi ala al-khuffaini, ani mlango ambao unaeleza kuhusu muda uliowekwa kwa kupangusa juu ya hufu mbili. Je, ni muda upi? An Shuraih ibn Hani qala ataitu Aisha radhiyallahu anha. Shuraih anasema kuwa nilienda kwa Aisha radhiyallahu anha, as'aluha anil mashi, nikimuulizia kuhusu kupangusa ala al-khufaini, juu ya khufaini. Faqalat, akasema huyu Shuraih, alaika bi ibni Abi Talib fasalhu, ani nenda kwa Ali bin Abi Talib umuulizie jambo hilo. Kwa nini lakini? Fa innahu, kwani kwa hakika yeye Ali radhiallahu anhu kana yusafiru ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akisafiri pamoja na Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Fasalnahu, anasema Shuraih, wakaenda na kisha wakamuuliza Ali. Faqala, Ali akasema, jaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, aliweka Mtume sallallahu alaihi wasallama thalathata ayamin, siku tatu, walayalihinna, na ani mchana tatu na usiku wake, lilmusafir, ni kwa msafiri. Kwa mtu akiwa safarini anaruhusiwa kupangusa juu ya khufeini kwa muda wa siku tatu, usiku na mchana. Wa yauman wa laila, na usiku moja na mchana moja, lilmuqimi, kwa mtu ambaye ni mkazi, ani si msafiri. Kwa hadithi hii ni hadithi ambayo imeeleweka nadhani kwa wazi kabisa, na faida ambayo tunaipata hapa iko wazi, ambayo imeelezwa na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Nayo nini? Ni kuwa muda wa kupangusa juu ya hufu mbili ni siku tatu, siku tatu, ani mchana tatu na usiku tatu, na hiyo ni kwa mtu ambaye ni msafiri.
Na kisha kwa mtu ambaye ni mwenyeji na ni mkazi ni siku moja, ambayo itakuwa ni usiku moja na mchana moja kama ilivyoelezwa kwenye hadithi. Kisha pia hadithi ikawa inaeleza kwa inaruhusiwa kupangusa juu ya hufu mbili kwa mtu ambaye ni mukimu, ana ambaye si msafiri, ingawa muda wake ni siku moja peke yake, kinyume na msafiri ambaye muda wake ni siku tatu, mchana tatu na usiku tatu. Hizo ndio faida za kimsingi ambazo zinafungamana na huu mlango ambazo tumezieleza. Lakini pia hadithi hii tumeona kuwa huyu Shuraih anasema kuwa kwanza walimwendea Aisha, alafu kisha baadaye Aisha hakuwajibu, akawaelekeza kwa Ali. Hapa kuna faida ndogo ambayo ningependa nieleze. Faida yenyewe ni kuwa kumbe ilikuwa hakuna ugomvi kati ya Aisha na Ali. Aisha na Ali walikuwa hawajawahi kuteta, wala hawajawahi kuteta kiasi cha kuwa sasa Aisha akawa hataki kabisa yani habari na Ali, kama wanavyoleta hiyo picha Mashia. Unajua Mashia wanasema ya kuwa Aisha na Ali walikuwa haelewani, eti ndio sababu hata Aisha akajiunga na jeshi la kupiga vita Ali, wakimaanisha ani vita vya Mawqiyatu Jamal. Mawqiyatu Jamal, mwajua kuwa ni vita ambavyo vilifanyika, na sababu ya kuitwa Mawqiyatu Jamal ni kwa sababu Aisha radhiallahu anha alikuwa amepanda juu ya ngamia katika vita hivyo ambavyo vilikuwa ni kati ya Ali na upande moja jeshi la Muawiya ambalo ndani yake Aisha alikuwemo. Sasa hao badala ya kuzingatia kuwa lilikuwa ni jeshi la Muawiya, hao wanaona kuwa ni jeshi la Aisha, na Aisha alikuwa kiongozi, na sababu yake kubwa ni kwa kuwa nini? Akaona kuwa mimi siwezi nikawa na Ali sababu Ali hatuelewani. Hivyo ndio vile Mashia wanaeleza, kwa sababu lengo lao kubwa ni kutaka kueleza kuwa Aisha huyo hafai kabisa, hafai. Sasa swali ni hili, kwani Aisha na Ali au Mashia wanadai ya kuwa walikosana kwa ajili gani? Au wanataka kueleza kuwa eti Aisha na Ali walikuwa elewani, na sababu nini? Wanaeleza kuwa wakati Aisha alipotuhumiwa na wanafiki ya kuwa mezini, tunajua ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtakasa na akaeleza wazi wazi ya kuwa ni uongo na ni tuhuma ambazo hazina msingi. Lakini sasa kabla ya hizo aya kushuka, ndio mtume akaelewa ya kuwa kumbe ni mbinu tu za wanafiki na ni fitna zao, na wala hawana ukweli wote kwa jambo hilo. Kabla hapo mtume alishauri baadhi ya maswahaba, akawa anauliza, sasa hebu niambieni nifanyaje baada ya kuwa hali ngumu kama imenipata? Kwa sababu kweli mtume alikuwa kwa kuwa hajui ghaibu, yeye pia haelewi ya kuwa hizi habari ni za kweli ama si za kweli. Jambo hili Aisha akawa kwa kiko upande wake pia ameshindwa kujieleza ili aeleweke na akubalike, lakini pia upande wa mtume akawa anashindwa kuwa sasa ni chukua uamuzi gani, kwa sababu gani sijajua ukweli na uhakika wa jambo hili. Sasa katika ile kushauri maswahaba, yasemekana kuwa Ali alipoulizwa na mtume afanye nini, Ali akamwambia mtume, angalia, wanawake ni wengi hapa mji wa Madina, kwa hivyo wewe unaweza ukaamua hata ukachukua mke mwingine, si Aisha peke yake ndio hapa mji wa Madina. Kwa jambo hili, na wanasema wenyewe ya kuwa eti ilipomfikia Aisha, Aisha sasa nini, akachukua chuki ya kuwa okay, kumbe Ali unasema hivyo, si ndio? Eti wanawake ni wengi, yaani inamaanisha kuwa mimi niachwe, mtume achukue wanawake wengine na maisha yaendelee. Sasa ngoja nitakuonesha. Sasa ndo Aisha baada mtume kufa hivi, na kisha baadaye sasa Bakar katawala, Umar katawala, Uthman katawala. Hasa zama zake akawa anaona kuwa huyu bado mimi na yeye sijamlipiza vizuri, kwa hivyo lazima nijiunge na Muawiya ili tufanyaje, tumpige vita kabisa. Jambo ambalo si kweli hata kidogo, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Kwa ni Mashia wanaeleza tu hivyo ili kutaka kuweka kasumba kwa Waislamu Waelewe ya kuwa kumbe huyu Aisha alikuwa si mbaya, alimwekea chuki Ali tangu zama za Mtume, chuki ambayo hata ilikuwa haifai amwekee, na ikawa sababu ya kuwa mpaka akajiunga na Muawiya ili wapige vita Ali na familia Mtume, jambo ambalo kwa hakika lazidisha kuonesha kuwa huyu Aisha alikuwa si mtu mzuri. Kisha na yote tisa anasema kuwa na kwanza hata kile kilichofanya mpaka amchukie Ali kilikuwa ni cha kweli, alizini. Na Ali kusema kwake hivyo pia alikuwa iko sawa kusema hivyo kwa sababu ni kweli. Kwa hivyo mtu amezini sawa afanywaje? Sasa unaona, yani kwa kuwa wanataka tu kujenga chuki, Waislamu wachukie Aisha ambaye ni mke wa Mtume, na kisha pia sasa waoneshe kuwa Aisha huyu alikuwa si mzuri mpaka hata akawa nini anachukia familia ya Mtume akiwemo Ali, jambo ambalo si la kweli. Naam. Lakini sasa Aisha pia radhiallahu anha alieleza hao waliomuuliza, wakamuuliza Ali kwa sababu ya kuwa ye si kila wakati alikuwa na Mtume, hasa Mtume akienda safari, kwa akawa anaona kuwa afadhali jambo hili Ali akieleza ataeleza kwa ukamilifu kuhusu vile mtu akiwa ni msafiri anatakiwa panguse, na kuhusu vile mtu akiwa si msafiri anatakiwa apanguse. Na kweli Ali akalieleza kwa ukamilifu wake. Naam. Mlango wa 31, babu almashu ala an-nasiyati wal amama, mlango ambao unaeleza kuhusu mtu kupangusa ala nasiya. Nasiya ni hizi nywele za mbele hapa kwenye kichwa, hizi nywele za mbele zinaitwa nasiya. Wal amama, na kisha pia kupangusa juu ya kilemba. Anil Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu takhallafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa takhallaftu mahu falamma qada hajatahu qala. Mughira anasema kuwa Mtume alibakia nyuma kwa kuwa alikuwa na msafara wa watu ama alikuwa na watu, kwa hivyo kisha Mtume akabakia nyuma. Mughira anasema pia akabakia nyuma na Mtume, na ilikuwa ni sababu ya kuwa Mtume anataka aende kukidhi haja. Sasa kisha baadaye Mtume alipomaliza kukidhi haja yake, qala, akasema ama kamaun, je una maji? Fataituhu bimithharatin, anasema ya kuwa akampelekea Mtume nini? Ani maji ya kujitahirisha nayo. Faghasala kafaihi, Mtume akaosha viganja vyake viwili, wa wajhahu, na kisha pia akaosha uso wake. Thumma dhahaba yahsiru an dhira'aihi, kisha akawa Mtume anaanza kukunja ile nguo yake ya miguuni, ya mikono. Fadhaqa, ani Mtume akawa anataka kukunja ile nguo yake, yani kuregesha ile nguo yake nyuma hivi, ili ndio apate nafasi ya kuosha mkono wake vizuri. Fadhaqa ummu aljubbati, ile nafasi ya kupitishia ule mkono ili ndio mkono utoke nje vizuri auoshe, ikawa ile nafasi ni ndogo. Fa akhraja yadahu, sasa Mtume akatoa mkono wake min tahti aljubba, kupitia chini ya ile jubba, ile joho. Wa alqa aljubbata ala mankibaihi, kisha Mtume akarusha lile juba juu ya mabega yake, kama mnavyoelewa zile nguo za Kialgeria ama Nigeria, nguo za Nigeria zile vile huwa mtu anarusha hivi kwenye mabega. Sasa Mtume akafanya hivyo. Wa ghasala dhira'aihi, kisha akaosha mikono yake miwili. Baada hapo, wamasaha binasiyatihi, kisha akapangusa juu ya nywele zake za mbeleni hapa mbele ya kichwa. Wa alal imamati, na kisha pia akapangusa juu ya kilemba chake. Wa ala khufaihi, na kisha akapangusa pia juu ya khufu zake mbili. Thumma rakiba, kisha Mtume akapanda. Warakibtu, na nikapanda. Fantahaina ila alqaumi, tukaenda mpaka tukaishilia penye watu walikuwepo, yani wakawafikia wale watu ambao walikuwa nao pale mwanzo. Waqad qamu fi salah, lakini sasa wakapata tayari watu walikuwa wasimama kwenye swala. Yusalli bihim Abdurrahman ibn Auf, ikawa Wanaswalishwa, wakawa wanaswalishwa na huyu sahaba Abdurrahman bin Auf. Waqad raka'a bihim rak'atan, na Abdurrahman bin Auf alikuwa tayari asha waswalisha raka moja. Falamma ahassa bin nabii sallallahu alaihi wasallama, huyu Abdurrahman ambaye alikuwa ndio imamu wao alipohisi ya kuwa sasa mtume ashafika, kwa mtume yuko nyuma yake, dhahaba yataakharu, akawa anataka aregee nyuma ili ampishe mtume. Fa auma ilaihi, mtume akamuishiria kwa kuwa usegee nyuma, bakia tu hivyo hivyo, endelea kuswalisha. Fasalla bihim, basi Abdurrahman akaendelea kuwaswalisha masahaba akiwemo mtume. Falamma sallama, alipotoa salamu Abdurrahman ibn Auf, qama an-nabiyu, akasimama mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kukamilisha rakaa ambayo imempita. Wa qumtu, na nikasimama pia mimi. Mughira anasema hivyo. Farakana, tukaiswali arrak'ata allati sabaqatna, tukaswali ile rakaa ambayo ilikuwa imeshatangulia, ambayo iliswaliwa tukiwa hatupo, wakaswali hiyo rakaa. Naam. Kwa hivyo hadithi hii tutaeleza kwa haraka haraka kidogo faida ambazo zilizomo, ili ndio kuadhiniwe, naona muda wa adhana umefika. Faida ya kwanza ni kuwa jawazu iqtidai alfadhil bil mafdhul, yaruhusiwa mtu ambaye ana fadhila kubwa kuwa maamuma nyuma ya mtu ambaye yeye anamzidi fadhila, ani imamu wake awe ni yeye hana fadhila kubwa kumliko yeye, lakini hivyo hivyo awe yeye ndio maamuma na yule ambaye anazidiwa kwa fadhila awe ndio imamu. Hii imechukuliwa wapi? Kwa kuwa mtume bila shaka yeye ana fadhila kuliko watu wote, lakini hivyo hivyo akawa ni maamuma na sahaba ambaye ni Abdurrahman akawa ndio imamu. Kwa jambo hili likawa yani laonesha kuwa yaruhusiwa hivyo. Kwa inamaanisha kuwa hata unaweza ukawa mathalan wewe ni hafidh kama inavyotakiwa, hafidh ndio awe mwenye, lakini ukaswali nyuma ya mtu ambaye labda amehifadhi sura mbili ama tatu na anaweza akasoma vizuri vizuri kwenye swala akuswalisha, hamna shida. Ama labda wewe ni mwanachuoni na ambapo wewe unatakiwa uswalishe, lakini ukaswali nyuma ya mtu ambaye ni ami, mtu ambaye si mwanachuoni bora tu, lakini anajua kuswali, anajua kuswalisha, basi ukaswali nyuma yake, hamna shida. Faida nyingine ni kuwa jawazu salati nabii khalfa baadhi ummati, yani kuonesha kuwa yaruhusiwa mtume kuswali na awe ni maamuma nyuma ya baadhi ya watu katika umma wake. Anna al-afdala, na pia faida nyingine ni kuwa kumbe bora zaidi takdimu as-salati, ni kutanguliza swala, an kuiswali swala fi awwali waktiha, mwanzo wa wakati wake, hiyo ndio bora zaidi. Walidhalika, hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea mpaka hawa masahaba lam yantadhiru annabiya, hawakumngoja mtume. Walipoona mtume amechelewa, licha ya kuwa ile swala muda ulikuwa bado hujaisha, wala ulikuwa si eti muda umekaribia kuisha, lakini kwa vile ilikuwa ni bora waiswali ile swala mwanzo wakati wake, wakaswali bila kumngoja mtume. Kwa nini? Kwa kufuata nini? Hiyo fadhila ambayo yatakiwa ipatikane. Lakini pia hadithi inaonyesha fadhila ya Abdurrahman ibn Auf. Fadhila nani? Ya Abdurrahman ibn Auf. Na kwa hivyo hadithi hii ambayo inaonyesha fadhila ya Abdurrahman ni hadithi ambayo inabatilisha ama inavunja kauli ya masufi wanavyosema ya kuwa yeye Abdurrahman bin Auf ataingia peponi akiwa anatambaa, ataingia peponi akiwa anatembea kwa magoti. Annahu yadkhulu aljannata zahifan. Kwa nini? Eti min ajli ghinau, eti kwa sababu ya utajiri wake, kwa sababu ya utajiri wake. Na ni kweli Abdurrahman alikuwa ni tajiri. Sasa hao wanadai kuwa kwa vile ni tajiri, sasa ule utajiri utamponza kiasi cha kuwa atashindwa kuingia peponi, isipokuwa akiingia ataingia akiwa anatambaa kwa magoti. Naelewa jambo ambalo si kweli. Faida nyingine ambayo tunaipata hapa ni kuwa idha taakhara al-imamu qudima ghayruhu lisalah, ikiwa imamu amechelewa basi anatangulizwa Mwingine ili aswalishe watu. Kwa tusicheleweshe swala eti kwa kuwa tunangoja lazima imamu aje. Ikiwa imamu yani anaruhusu kuwa mwingine anaweza kaswalisha, na ikawa kuna yeyote anaweza kuswalisha, basi aswalishe, wala si lazima imamu angojwe ili aswalishe. Lakini pia hadithi yaonesha kuwa inaruhusiwa kutoa ishara ndani ya swala, ishara ambayo itakuwa inamaanisha jambo fulani na yule unayemwishiria akaelewa. Kwa hiyo inaruhusiwa, kama tunavyoona Mtume amemwishiria yule sahaba ya kuwa aendelee kuswali, na yule sahaba naye pia akaelewa kuwa anaambiwa kuwa aendelee kuswali. Sasa swali ni hili, kuna hadithi ambayo pia Mtume ashaikuja na akapata masahaba wanaswali na tayari wanaswalishwa na Abubakar. Kisha Mtume alipofika, Abubakar akaelewa ya kuwa Mtume ashafika. Ikabidi Abubakar akafanyaje? Akawa anasonga nyuma ili ampishe Mtume. Mtume akamwishiria kwa nini aendelee, lakini hivi Abubakar nini akasonga nyuma na Mtume akatangulia akaenda mbele. Sasa lakini kwa hii hadithi mbona isiwe hivyo ya kuwa Abdurrahman ameishiriwa alafu sasa ye akaendelea kuswali na ilhali Mtume ashafika, kwa nini hakumpisha? Na hata kama angempisha, lakini Mtume anasema kuendelea, mbona hakufanya kama alivyofanya Abubakar? Mwalimu anasema ni kwa sababu ya kwa ile hadithi ya Abubakar ni kuwa Mtume alikuja ikiwa Abubakar bado yuko kwenye raka ya kwanza, yuko kwenye raka ya kwanza, tofauti na hii ya Abdurrahman. Mtume alikuja na alikuwa tayari nini, washaswali raka moja. Kwa ikawa sasa Mtume akaona kuwa leo kama atakuwa sasa yeye ni imamu na hawa wawe ni maamuma, kidogo anaweza akatatiza swala yao. Kwa nini? Kwa kuwa sasa yeye atakuwa anaendelea kuswali na hawa tayari washafanyaje? Washakamilisha swala yao. Sababu Mtume yuko raka kwanza mfano, na hawa watakuwa na hesabu raka ngapi? Raka pili. Haya, sasa wamefika mahala ambapo wanatakiwa kae tashahudi ya kwanza. Mtume yeye bado hajafika hapo mahala, anasimama. Kwa sababu gani? Anatakiwa swali raka mbili ndio kae tashahudi. Tumeona, si ndio? Haya, Mtume ashafika mahala pa tashahudi, hawa washapita kwa sababu kwa raka ya tatu. Hasa angetatiza ile swala. Hasa kwa sababu hiyo Mtume akaona kuwa nikisema kuwa nianze kuwaswalisha na hali ya kuwa itakuwa swala yangu na yao haiendani, itakuwa si vizuri. Kwa hivyo afadhali yeye aendelee, mimi ni maamuma, ili endelee vizuri swala, alafu mwisho nitalipa raka moja ambayo imebakia. Mola anasema hiyo ndio ilipelekea mpaka ikawa Mtume hakukubali kuwa yeye aingie aswalishe na yule arejee nyuma. Na ukweli hiyo inakubalika ukiangalia hivi kwenye, yani ukizingatia vizuri jambo hilo. Wallahu aalam. Naona muda wa adhana umefika, kwa inshallah kutaadhiniwa. Kama kuna mwenye swali atauliza inshallah baada ya adhana. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.